Mbele yangu niko na msanii Steve Nyerere, ni shabiki kulialia wa Yanga na alikuwa ni miongoni mwa Watanzania waliojitokeza kutazama mchezo wa dabi wa Simba dhidi ya Yanga umemalizika kwa sare ya kutokufungana. Steve Nyerere, kwanza umeridhishwa na performance ya timu yako?
Mimi nimefurahia Yanga kutoka draw kwa sababu moja tu. Sisi tumekuja kuombwa, jamani, tunaomba chonde chonde msitufunge. Wewe nimesema jirani yako akiwa hana choo na wewe umejenga nyumba ina choo, jirani yako akaomba mstiri, utaacha kumstiri?
Wao wameomba.
Wameomba, kwani unauona mpira huu hawajaombwa? Lakini cha kwanza, cha pili ni washukuru wana Yanga na nishukuru timu. Umeuona mpira uliocheza. Ule mpira mimi nimeuona wanaocheza Yanga ni kama wanaocheza Liverpool, Manchester, ni mpira wa Ulaya. Kwa hiyo sasa mimi niseme kwamba Yanga ni kubwa sana sasa hivi. Na tunapotamka Yanga tunashatangaza kwamba sisi ni mabingwa. Hakuna mtu anaweza kutugusa. Ninaona hofu ya Yanga ni moja tu, ni kwamba tumepata barua juzi ya FIFA, chama cha mpira duniani. Tumeonekana kwamba tunawaonea hizi timu ndogo ndogo Afrika. Kwa hiyo mwakani tutaenda kucheza Ulaya na timu kubwa zile Manchester. Hapa tunagusagusa, hatutaki kuumiza wachezaji. Asante sana.
Steve, Yanga amekosa ubingwa kwa miaka 4 kwenye kikosi cha msimu huu na namna wanavyocheza. Unadhani ni wakati sasa ambao watarejesha taji lao walilopoteza kwa muda mrefu?
Sio kila mgumba azai mpaka anakufa. Asante.